Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, kwa mara nyingine tena tutaendelea na audio yetu, na kwanza kabisa natumai mko bikhair wa afya inshallah. Tutaendelea na audio yetu kama kawaida, na leo hii nitazungumzia kuhusu kusaidiana na kutatuliana shida baina ya Waislamu. Kusaidiana na kutatuliana shida baina ya Waislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Bakara aya ya 263, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kauli njema na usamehevu ni bora kuliko sadaka inayofuatiliwa na maudhi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujitosheleza na mpole. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wanadamu kuwa ndio wenye kutegemeana zaidi kuliko viumbe wengine, na akajalia watu kuwa tofauti katika mapato na vipaji vyao ili wapate kufanya nini? Wapate kusaidiana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Isra aya ya 30, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Hakika Mola humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye kwa waja wake ni mwenye kuwajua na kuwaona. Dada zangu katika imani, hakika kuna njia nyingi za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kupata rehma zake, na katika hizo ni kutenda wema na kuwasaidia wenye haja, kwani mbora wa watu ni yule anayewanufaisha wenzake. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala kulli muslimin sadaqatun, ni juu ya kila Muislam kutoa sadaka. Qila aina araaita in lam yajid, pakasemwa unaonaje ikiwa hana cha kutoa? Qala ya'mal biyadihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanye kazi kwa mikono yake ili anufaishe nafsi yake na atoe sadaka. Qila araaita in lam yastati', pakasemwa unaonaje ikiwa hawezi kufanya kazi? Qala yu'inu dhal hajati almalhufi, amsaidie mwenye haja. Qila araita in lam yastati, pakasemwa unaonaje ikiwa hawezi? Qala ya'mur bil khair, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hawezi aamrishe mambo ya khair. Qila araita in lam yastati, pakasemwa unaonaje ikiwa hawezi? Qala yamsik an sharri fa innaha sadaqatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ajizuilie na shari, kufanya hivyo pia ni sadaka. Dada zangu katika imani, hakika katika mambo yaliyo wajib kwa Muislam ni kumsaidia ndugu yake mwenye shida, naye kwa kufanya hayo atapata msaada, rehma na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa ala mu'minin kurbatun min kurabi dunya, yani atakayemuondoshea mu'min shida atakayemwondoshea mu'min shida za dunia, nafasa Allahu anhu qurbatu min qurabi yaumil qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea shida za siku ya Qiyama. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na atakayemsaidia mwenye dhiki Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia duniani na akhirah. Waman satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, na atakayemstiri Muislam Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri duniani na akhirah. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumsaidia mja muda wote atakaokuwa mja huyo anamsaidia mja wake, yani anamsaidia ndugu yake. Dada zangu katika imani, hakika mwanadamu hatoacha kuwa ni mwenye kupata shida na misukosuko katika muda wote atakaokuwa hai katika hii dunia. Hivyo ni wajibu wa kila mtu kumsaidia ndugu yake ili naye apate kusaidiwa anapofikwa na mitihani ya maisha. Dada zangu katika imani, hakika mja mwenye akili ya kweli ni yule anayefanya wakati wake wa faraja kuwa ni matayarisho ya kukabili wakati wake wa nini? Wa dhiki. Basi yule atakayefanya wema asikusudie kufanya hayo ila kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake. Na haya ni katika sifa za watu wema wanaosaidia ndugu zao Waislamu wenye shida, huku wakikariri katika nyoyo zao kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanasema huku wakikariri, hakika sisi tunakulisheni kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki kutoka kwenyu malipo wala hatutaki kutoka kwenyu nini? Shukrani. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Layl aya ya 17 hadi 20, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li'ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasayujannabuha al-atqa, na amchaye Allah ataepushwa na nini? Na moto. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kufanya nini? Kujitakasa. Katika aya hii, dada zangu katika imani, madhumuni ya aya hii alladhi yu'ti malahu yatazakka, madhumuni yake ni kujitakasa mtu nafsi yake na dhambi za kuzuia haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kutakasa mali yake na haki za maskini. Na hii ni kwa sababu mtu akiwa hatoi zaka, mali yake huwa yametangamana na haki ya nani? Ya maskini. Na atakapoyatumia huwa anatumia mali yake na ya maskini, wala mali haya hayatahiriki mpaka afanye nini? Atoe zaka. Na haki za Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika aya hii kadhalika ni kutoa mali katika kunusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila awezavyo na kusaidia kila wahitaji, wala si kutoa tu zaka kama inavyodhaniwa na watu. Wama liahadin indahu min ni'matin tujza, na hali ya kuwa wanapotoa haya mali wanayatoa hali ya kuwa hakuna yeyote aliyemfanyia ihsan ili amlipe. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa anafanya haya kwa kutaka nini? Radhi ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, basi atapata la kumridhisha. Dada zangu katika imani, kuwasaidia wenye shida kuna namna nyingi, yani kila mmoja kwa mujibu wa nafsi yake. Yani kuna namna nyingi ya kusaidia wenye shida. Namna ya kwanza ni mwenye mali yampasa kusaidia kwa mali yake, na mwenye ujuzi yampasa pia kusaidia kwa ujuzi wake, na wala mtu asidharau wema anaomfanyia mwenzake, na anayesaidiwa kadhalika naye asidharau wema aliyofanyiwa au anayofanyiwa, hata ikiwa ni wema mdogo kiasi gani. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhi taliq, usidharau chochote katika kufanya wema hata ikiwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Hakika dada zangu katika imani, kutabasamu, ukunjufu wa uso na maneno mazuri ni katika aina kadhalika za wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, kullu ma'rufin sadaqa wa inna min alma'rufi an talqa akhaka biwajhi taliq, yani kila wema ni sadaka, na hakika miongoni mwa wema ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 263, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim. Kauli njema na usamehevu ni bora kuliko sadaka inayofuatishwa na maudhi, na Allah ni mwenye kujitosheleza na mpole. Pia amesema Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, sahibu lmarufi la yaqau fa in waqaa wajada matkian. Yani mtenda wema hafikwi na shida, na akifikiwa na shida hupata wa kumsaidia. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala humlipa anayefanya wema kwa kumruzuku maisha mazuri na yenye furaha hapa duniani, na humjalia makazi mazuri huko akhera kwenye uhai usiomalizika. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swanai'ul ma'rufi tiqi maswari'al su', yani matendo mema yanazuia matokeo mabaya. Dada zangu katika iman, hakika mu'min wa kweli ni yule anayeona raha kuwasaidia wenzake na akitazama kila neema wanayopewa wenzake huwa ni kama neema aliyopewa yeye, na akamshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo. Ndipo dada zangu katika iman, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukuru. Ewe Mola wetu, hakika neema yoyote nitakayoipata mimi au mmoja wa viumbe vyako, basi inatoka kwako wewe peke yako na wala hakuna mshirika wako, basi wewe ni wa kusifiwa na kushukuriwa. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, hakika pale watu watakapoishi maisha ya kusaidiana, basi huzidi mapenzi na undugu ulioko baina yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwa hayo. Shukran jazila.